Mzo kijana siku pale vile kisha kijifunza kitu fulani. Kama uko na vitu vya kusema, Usinyamanze. Juu ile ni saa ya vya kusema. Ile vitu viseme meviexplique mzuri juu mtu mweko mbele yako aelewe. Juu kwa vitu vitaweza sema vitaweza saidia mtu. Unasikia? Ko vitu batu wataweza kusema, acha nipatie example. Mtu anaweza kusemea vitu mu négativité na positivité, mais vyote ni vya maana. Na ava mtu akisema kitu, jikaze utege lisikio, msikie, mwelewe anamaanisha nini. Pale vile itakuwa nakusaidia, unajua vya kufanya ni nini. Unasikia? Ndio kwa maana kuko maneno utaweza sema inaokoa mtu, kuko maneno utaweza sema inatia tena mtu nguvu. Ndio kwa maana saa kusema usikuwa na maréserve, sema basi kule wetenda basi kama vitaharibika vya kuwa vikuwe uki vikiharibika basi wewe ndio gisi tu vilikuwa planifié vikuwe vile. Ni kama ulisema, mimi najua ile neno haitaenda bure, lazima ifanye action. Ndio maana Mungu anasema anaheshimu, iko nyuma kutimiza maneno yake, kwa sababu anaheshimu neno yake kuzidia kila kitu. Unasikia? Ndio kwa maana ji kuongea ndio uzima. Unasikia? Kama uko na sai minute utavuta jua upendi sema, utasema utakia sema saa ingine, vile utakuwa vishapotea pale, ilikuwa msaada mwingine mtu. Unasikia? Kama utashauria mtu mshaurie, kama utapatia mtu idée mpatie idée, yeye peke ajue kama atekamata ama ateacha, na ile nayo ni ya maana sana. Ndio ile. Mungu abariki tanta makapo. Ciao ciao.